Unaipata wapi?
Unaipata wapi yani? Yaani uipe msukumo kiasi kwamba isifanye kazi zake inavyotakiwa. Ndio wanachofanya saizi Yanga. Kuitisha. Yanga wamekosea kwenye dirisha la usajili.
Na hamna
Madirisha yote. Na kwa nini wamekosea? Sio wamekosea. Miaka yote ya watu wanakosea. Ila wanakuwa hawaonekani kwa sababu wanakuwa wanafuata nyayo za mnyama.
Oh, anakopita mnyama na yenyewe.
Yaani dirisha la usajili ile, sisi tukishazungumza tunamuhitaji fulani, kesho utasikia Yanga wamepiga hodi.
Mapema.
Fuata nakwambia, fuatilia. Kuanzia wakina Pacome, sawa, wakina Aziz Ki, sawa, Kioo ni nani?
Simba Sport Club.
Akienda kucheza huko mashindano makubwa, akitoka huko akirudi, wakishafanya tu bwana mawasiliano, akishajua Yanga, akishajua Simba wanawasiliana na mchezaji fulani, nao wanatia mkono,
Wanaenda moja kwa moja.
Simba tumemtaka Okello, sio amekili?
Wamekiri.
Si mwenyekiti wetu alisema Okello hafanani na hiyo bei.
Alikiri.
Tulipoona kwamba kuna watu wameenda wamempandisha hafanani na hiyo bei, tukaamua kuachana naye. Sasa hivi huyu anawatokea Pwani,
Anatokea Pwani.
Huu ni mfano.
Sasa akili si ana perform lakini Okello.
Kwa hiyo hichi ndio walichokitarajia kwa Okello, ndio walichokitarajia,
Ila si anaridhisha.
Ndio matarajio yao. Tuwe wa kweli tu kwa mfano, yani matarajio ya Okello anakuja Tanzania, Simba mashabiki tulivyokuwa tunasemwa na mashabiki wa Simba wale ambao wanapenda kutembea na miruzi walivyokuwa wanatembea nayo na kuaminishwa kwamba Mangungu amedelay, sijui nani amedelay, Mo sijui hivi nani, kila kiongozi wa Simba alisemwa.
Kwa Okello.
Leo kuna shabiki wa Simba unamuuliza kwamba Oura na Okello akakuchagulia Okello,
Ni Oura tu anaimba.
Lwemba na Okello akakuchagulia Okello. Lakini Mangungu alipotoka aliposema kwamba kweli tulimuhitaji, lakini kutokana na bei tukaona hafanani, hakuna mashabiki ambao walimwataki.
Mawe alikuwa mengi sana, alipigwa.
So alisema mwenyekiti kakili, anatukosea sijui, si ndio hivyo? Mangungu alimkataa Okello kwamba hafanani na kiwango. Hao mashabiki waliomwataki wanasubiri nini kuja kuomba radhi?
Sasa utakuja tena.
Ndio ujue Simba ina jicho.
Scouting yao ni bora.
Yes. Hakuna kificho yani katika hilo. Na ndio Yanga walikuwa wanapata hiyo. Sasa sisi sasa hizi tumebadilisha mifumo yetu. Hatutangazi tunayemtaka, tunatangaza tusiyemtaka. Alafu tunayemtaka tunamweka kwenye kibakuli. Ukifika muda tunamkwanyua.
Mnaondoka naye.
Kaangalie. Kaangalie hawa watu.
Na Balakonti aliimbwa.
Eh?
Balakonti aliimbwa.
Umeona balaa lile? Saa hizi kwa mkopo. Hata huyu star huyu wanaosema star boy huyu, msimu ujao timu B kwa mkopo.
Timu B
Kwa mkopo anaenda timu B.
Kwani hajakuridhisha kiwango chake?
Haja?
Hajakuridhisha wewe unapomwangalia.
Yaani mimi anilizisha Okello kiwango chake.
Yaani unavyomuona performance yake.
Mimi mwenyewe pale naweza nikazima kuliko yeye. Sasa
Wakili Okello yule playmaker.
Okello playmaker wapi? Wenyewe saa hizi wenye akili. Unajua kuna mashabiki wa Yanga wanaiga kidogo kuwa na akili za wale mashabiki wawili kwa mujibu wa Haji Manara, wenye akili hawa Sasa kuna mashabiki kidogo wanaiga huko.
Wawili.
Lakini fuatilia kwa umakini. Sawa? Fuatilia kwa umakini. Kuna mashabiki washaanza kumkataa.
Chini chini.
Wanasema huyu bora acheze Farid Mussa. Wanasema huyu kwa timu hii bora Sure Boy kuliko Buba. Jana msemaji wa taasisi anakuja anathibitisha kwamba usajili wa Yanga ni mbovu.
Umefeli.
Ameshindwa tu kusema moja kwa moja usajili umefeli, lakini kwa akili kubwa kama mimi wakili msomi, Ally Kamwe jana amesema usajili wa Yanga ni mbovu, ila amechukua kichaka cha kiongozi wake, anasema na hili nalo na hili sijawahi kulisema, na rais wangu najua utakuwa unanisikiliza ama hivi bwana, wewe saizi urudi kwenye usajili. Aliyesajili usajili nani?
So anasema
Hajapanda ndege kaenda Uganda kumfuata Star Boy.
Ndio yeye.
Sasa leo unatuambia kwamba huyu hajasajili, hajasajili nini? Hajakuwa na Buba, hajakuwa na nani yule anacheza naye draft, nani huyu? Conte.
Conte.
Sio alikuwa anacheza naye draft.
Anapiga draft.
Sasa wewe unataka usajili gani ambao huyu engineer kaufanya useme kwamba huu sio wake?
Kwa hiyo inasemekana engineer hakusajiliwa.
Wewe.
Aliletewa.
Wewe.
Kucheza nao draft.
Wewe, kama kapiga na hela na hela, na aseme kapiga hela kaikwanyua kwa mdosi, kapiga basi waseme hivyo. Wasimweke weke tu kwenye vikona kona. Engineer hajawahi kuwa na jicho la usajili.
Hajawahi.
Hajawahi.
Ila
anatembelea nyota.
Ila kuna mashabiki wa Simba walikiri kuwa engineer ni kama kioo kwenye usajili, anaingia moja kwa moja, anapanda mwewe, anaenda anamalizana na watu.
Mashabiki tuko tofauti, wengine uhuru mchanganyiko kaka. Sio, unanielewa? Mashabiki tuko tofauti. Wengine uhuru mchanganyiko. Sijui unanielewa nikisema uhuru mchanganyiko?
Naelewa hiyo uhuru mchanganyiko.
Unaielewa?
Naelewa.
Basi tuishie kusema kwamba kuna mashabiki wengine muda mwingine wanakuaga uhuru mchanganyiko. Ndio wao nao kwambia Okello, Okello, Okello. Saizi Okello hamuimbi.
Hamuimbi sasa.
Saizi utasikia tu yule Ola yule nyoko yule. Luemba mwanangu ana balaa. Ukija hapa katikati, jamani wapo waliokuwa wamediriki. Mpanzu auzwe.
Auzwe.
Saizi unaona we Mpanzu unatumia kigezo gani kusema auzwe wakati ana namba kuliko mchezaji yoyote kwenye kikosi chako cha Simba? Alafu unakuja mbele kabisa Mpanzu auzwe.
Kachoka na tuhujumu.
Anatuhujumu.
Simba.
Je, unanielewa hiyo? Wachezaji huwa wanapitia vipindi vigumu. Sasa katika vipindi kama vile tunatakiwa tuwape subira na uvumilivu pia na kuwasapoti. Watu hawajifunzi, walimuimba Kibu vibaya. Lakini baadaye kuna mzee mmoja analopoka kutafuta ugali. Saizi tayari, oh, Kibabage mimi anisamee. Hakusamee umefanya nini? Hawa nisamee nilimsema vibaya. Kwa nini umseme vibaya? Aliyemleta Kibabage ndio alomleta Chama, ndio alomleta Oula, ndio alomleta Ulushein, ndio hao hao.
Wanawajua.
Ni viongozi hao hao. Sasa kama unavyokosea wewe kwenye maisha kuna muda mwingine, hata hao pia ni binadamu. Lakini sasa sio kama wenzetu. Kundi la dirisha kubwa wote hamna. Kundi la dirisha dogo kuna mchezaji mmoja tu wa mechi ndogo za mipango.
Nani?
Ndio anafunga.
Nani?
Sidepo.
Mechi ndogo tena?
Kuna mechi kubwa ambayo amefunga? Ipo. Kama hamna sasa si wa mechi ndogo. Dodoma versus Yanga anaweka.
Dodoma.
Ya huku sijui nani Singida anaweka. Hata Okello kafunga zidi ya Singida. Uongo? Kuna goli lingine kafunga kwenye timu nyingine?
Si bado hajapata nafasi tu vizuri.
Nafasi kuna katika wachezaji wageni wa Yanga waliokuja, kuna mchezaji aliyepewa namba kuliko Okello. Failure.
Kafe.
Failure.
Wote?
Failure. Na mi ligi hii kama timu zote zinaamua kukaza kama zinavyokaza zinavyocheza na mnyama, Yanga saizi yuko nafasi ya 4.
Yanga hii.
Hii unavyoiona hii.
Zikia
Kama timu zote zinaamua kwamba tunapokutana, ngoja nikukumbushe mechi ya Dodoma Jiji na Yanga KMC pale. Kipindi cha kwanza kiliishaje?
Ni draw moja bila.
1-0 alikuwa anaongoza nani?
Dodoma alikuwa anaongoza.
Kipindi cha pili Magoli kama mvua.
Akaja akachomolewa.
Sijui wamekula 4 wale. Unakumbuka ile? Sasa hizi ndio issue ambazo tunasema. Sawa. Na ndio maana kuna shutuma zinatokea. Mara watu wanakimbia vyumba, mara watu sijui wanachomwa sindano, mara haya matakataka yote mnahitaji ushahidi gani? Kama kiongozi wa Azam FC anakiri kwamba anawaambia tena, kawaambia nyinyi waandishi, kama hamuamini mechi imeisha tu pale na Azam na Yanga. Kama hamuamini chumba kile pale, nendeni mkasikilize harufu ya dawa.
Ila na Yanga na Yesu ya kuingia kwenye chumba.
Mbona hajapigwa faini ya kutokuingia?
Nani alimtega?
Ngoja kwanza. Mbona hatujaona bodi ya ligi ya masaa 72 kamati ile hatujaona ikiitoza Yanga faini kwa kuto kukaa kwenye vyumba?
Hapo kuna
Waliotozwa pale ni Azam tu. Wewe unatuthibitishia vipi hawajaingia? Si wangetozwa nao faini? Kwa nini hawajatozwa?
Sasa hapo kuna ukaka.
Uongo, wamekaa kwenye vyumba wale wategea wenzao.
Wenyewe ndio waliotega Azam.
Sasa kwani si kiongozi wa Azam ndo kasema? Kwani mimi hapa mimi sina nukuu tu? Kwani kunukuu dhambi?
Sio dhambi.
Kwani ile misindano kule Azam Complex hatujaiona? Ilionekana. Sasa hiyo mnataka ushahidi gani nyinyi?
Labda bado wanaendelea kujiridhisha.
Kwani wakati miaka kadhaa nyuma iliyopita mheshimiwa Rais mstaafu anasema kwamba tatizo mnashinda kiujanja ujanja, mkienda kimataifa chali. Ulifikiri yale maneno ya bure yale?
Alikuwa asemi ukweli?
Kana ukweli ndani yake.
Alikuwa anatuambia vilabu tuache janja janja. Mheshimiwa alikuwa anasema tuache janja janja, tucheze mpira kweli ili tukawakilishe vizuri taifa kimataifa.
Na sio janja janja.
Sisi tuliosikia tumesikia. Na ndio maana unaona timu hatuchukue ubingwa, timu mbovu, robo finali 4 kwenye misimu mingapi? Kwenye misimu
Tuhesabie wakili robo finali za Yanga.
Yanga amechukua ubingwa mara ngapi?
Mara 4 mfululizo.
Robo finali hii
moja.
Sijui unanielewa? Wakati Yanga anaenda kucheza finali Robo finali mbili.
mbili bana. Dhidi ya Mamelodi.
Mamelodi si ndio hiyo robo finali yake?
Sina shirikisho.
Kwani Yanga Shirikisho, kwani yeye alikuwa bingwa msimu ule, Simba bingwa, yeye kaenda kuwakilisha nchi kama, sijui unanielewa?
Si 20 23 hivi.
20
23 22. Yanga ndio ina finali na Yusma. Kumbuka wakili.
22 23.
22 23 anacheza finali.
Sio 21 22.
Hapana, 22 23 na Usma. Akaenda kucheza na Mamelodi, kajitahidi bana.
Wakati Yanga anaenda kucheza finali, mimi nakwambia robo finali Yanga ni hii kwenye ubingwa wake mara 4.
moja
Robo finali ile walotolewa na Mamelodi. Kwenye ubingwa wake mara 4, robo finali moja. Simba kaenda robo finali mara 3.
Kwenye ubingwa wake
na finali ipo ndani humo yani. Sawa. Ndio maana ukijumlisha Simba kwenye ubingwa wake mara 4, robo finali mara 4. Ukiongeza na mara 3 zinakuwa ngapi? Tukafeli. Hii hapa hii unaiona ya msimu huu. Hii ilikuwa ya 8. Ni moja ya vilabu vilivyocheza robo finali nyingi mfululizo. Sasa wewe huyu bingwa anashinda kihalali kwenye ligi yake?
Huyo ambaye achukua mara 4 mfululizo na robo finali.
Mfano kuna vitimu tu sasa hizi ule udhamini wa timu 8 sasa hivi si haupo serious. Unauona?
Kama watu wa baada ya kuongea umefungua chini chini.
Umekata eh? Unaona kuna vitimu vikikutana vinavyomsugua huyu mtu.
Vinasumbua.
Tukisema kitu sio kwamba hatujakifanyia kazi, mashabiki ndio tunaujua mpira kuliko waliokuwepo.
Tushafanya research.
Ndio tunaona utumbo unaofanyika kuliko. Kwa tukiwa tunasema kuna kitu hiki kinaasili ligi, watu sikilize.
Wanaelewa.
Hiyo umenielewa eh? Kama hiki tunachokisema hiki, Yanga achukue ubingwa kwa halali, ndio maana kimataifa anafeli. Watu sikilize. Yanga kwenye ubingwa wake wote huu hajawahi kuvuka pointi 9. Sasa ubingwa gani huyu?
Hajawahi kuvuka pointi 9.
Yaani 9 hajawahi kufikia pointi 9 kwenye mashindano ya kimataifa. Pointi 8 kurudi chini. Sasa wewe bingwa wewe. Wewe bingwa. Yaani ubingwa wako ananyimwa na mimi nakuhesabia. Rejea mechi na Namungo.
Kumbuka Luangwa.
Luangwa. Sawa eh? Dhuluma imetendeka pale na Namungo. Ukitoka pale dhuluma imetendeka na Simba. Ngapi hizo?
Mbili.
Mbili hizo. Sasa na pointi ngapi hapo kapoteza Yanga? 6 eh? Pointi 6 za dhuluma kapata pointi 4. Kwenye pointi 6 itakiwa za dhuluma apoteze kapata 4.
4.
Changanya na hizi sare zake. Sijaweka ya Mbeya City.
Tuweke na Mbeya City.
Alipoteza. Haikuwa sare. Mpira ukizunguka mgongoni kwa golikipa. Golikipa kwenye mstari, huo mpira utakuwa upo kwenye mstari?
Si kipa uko kwenye mstari utakuwa
Maana yake mpira unazunguka anaenda kuokotea huku. Huo mpira tayari ushakata denge.
Zuma.
Kwa hiyo mechi 3 pointi 9. Ukichukua hizi pointi 9 njoo kwenye sare zake ngapi zilizotoa hapa?
Sare 3.
Sare 3 kapoteza pointi ngapi?
Kapoteza pointi
6. Pointi ngapi hizo? 15. Kachukue pointi za Yanga ziletoa 15.
Pointi zile
Kama hujamkuta nafasi ya 7. Ana 30 na ngapi? 8.
Ana 38.
38 toa 15 hana pointi 23. Kazichukue sasa pointi 23 kaziweke kwenye nafasi yake. Ndio utaamini kwamba huyu bingwa ni makando kando.
Zile za Pamba, hata Pamba yuko juu.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hatusemi kwa kubahatisha. Hapo hapo wewe unaiandikia barua bodi ya ligi, unaiandikia barua sijui nani, unataka sijui ufanye hivi. Yaani vitu uchafu kibao
kwenye ligi.
Kwenye ligi hapo. Kwa hiyo turudi tukae chini ili tuuokoe mpira wetu, tuusemee vizuri, tuuongelee ukweli. Yanga wanachofanya wanaifubaza hii ligi.
Mimi wakili, kutokana na muda nikushukuru.
Na kutokana na muda usije ukasahau kamati ya masaa 72.
Unawakumbusha kamati.
Muda umepita.
Kimya.
Sijui umenielewa? Muda Umepita.
umepita.
Kwa hiyo tunahitaji haki itendeke kwa Djigui Diarra na Engineer Hersi.
Ili soka letu
lisogee, lisogee. Lisogee.
Shukrani.
Sasa hizi tunajitutumua ujue.
Mnajitutumua. Shukrani.
Hamna shida mzee.